Karibu kwenye darasa la utumishi ambapo tunajifunza siri zilizoko kwenye neno la Mungu zitakazokusaidia kukua katika utumishi ambao Mungu amekuitia. Unapomsikiliza mtumishi wa Mungu Sunbella Kyando, Mungu akubariki. Asante.
Hapo mwanzoni nimesema kuna sheria katika ulimwengu wa roho. Hiyo sheria ni ipi na wapi imeandikwa? Fungua kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26. Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Narudia. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale, wakatawale. Hasemi tukatawale. Aliposema wakatawale, manake kwenye hii dunia anayeruhusiwa kutawala ni mtu na sio Mungu. Kwa chochote utakachokiomba, Mungu atatafuta mtu ili akipitisha hicho kitu kiweze kumanifest katika ulimwengu wa mwili. Kwa ni taratibu ambao Mungu katujengea. Sasa ili kutafuta mtu, Mungu hatafuti mtu yoyote. Kuna watu ambao amewachagua na hao ndo wanaitwa watumishi wa Mungu. Hatafuti kila mtu. Kuna watu ambao Mungu amewachagua. Kuna watu ambao Mungu amewaita. Na nikisema watumishi wa Mungu, sizungumzie watumishi wa Mungu wale wanaojiita. Unajua si kila anayevaa koti jeupe ni daktari. Kuna wengine wanavaa koti jeupe lakini ni watu wa buchani, wanakata nyama. Kwa si kila anayejiita mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu, ila kuna wale ambao wameitwa na Mungu, na wote ambao wameitwa na Mungu, Mungu atawatumia kupitisha majibu yake. Kwa sheria hiyo usije ukategemea kuna siku Mungu ataacha madhabahu yake ashuke kwa ajili yako. It is impossible. Ndio maana Isaya amekaa, malaika wako wana mabawa sita. Kazi yao, pamoja na kwamba Mungu ana shida ya kusema kitu duniani, lakini kazi yao malaika wanafunika mabawa miguu yao, wanafunika mawili mikono yao, mawili wanatumia kupaa, alafu wanaimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mungu ana shida ya kutuma mtu, lakini wale malaika hawajishughulishi. Na ndio maana Isaya alipokubali, Mungu akaamua kumtuma Isaya. Na pamoja na kwamba Mungu anataka kutuma ujumbe kwa watu, lakini haumuoni akiacha ile madhabahu yake. Leo hii wewe unamwona mtumishi wa Mungu hana maana. Kwa utaona namna ambavyo Mungu amewaweka watumishi wake na namna ambavyo anawaheshimu na namna ambavyo anazingatia sheria ambayo ameiweka, na kamwe hataivunja hiyo sheria. So kuna majibu mengi ya maombi yako unayoyaomba, Mungu ameshayajibu. Tatizo haujui ni sehemu gani. Ngoja nikupe mfano. Ukienda posta, especially kama uko Tanzania au Afrika, kunakuwa kuna masanduku ya posta ambayo yanakuwa mengi yako pamoja. Nchi za nje sanduku lako la posta linawekwa mlangoni kwako, lakini huku Afrika na nchi nyingi za Afrika masanduku ya posta yanawekwa posta pale. Kwa hiyo kunakuwa kuna viboksi vingi. So ukitumiwa barua, though ile barua imefika mpaka posta, imeingizwa kwenye sanduku lako, lazima ujue namba ya sanduku lako. Kutakuwa kuna viboksi vingi sana pale, vingi sana, na barua yako iko kati ya kiboksi kimojawapo. Kama haujui namba ya boksi lako, unaweza ukaondoka bila ile barua yako. Haimaanishi barua haipo. Barua hata kama imetoka Songea, hata kama imetoka Makete, imefika na imeshawekwa. Shida sio posta, shida ni wewe. Unatakiwa kujua namba ya sanduku ulilonalo. Shida sio barua, maana barua imefika. Shida sio Mungu kujibu maombi, maana Mungu ameshajibu maombi, ila wewe ndo hujajua mtumishi gani ambaye Mungu amemchagua ahusike na maisha yako. Lazima ufahamu na lazima umuone mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu, ndo utapokea vya utumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ukimuona ni rafiki yako, una switch off ile button ya utumishi, una switch on button ya urafiki. Na ndio maana watu wengi walio karibu na manabii, wale ambao ni marafiki na manabii, waulize, waga hawapokei unabii, kwa sababu wakikaa nao hawawaoni kama manabii, wanakuwa kama marafiki. Ili uweze kupokea kile unachokitaka, lazima umuone huyo mtu kuwa anacho unachokitaka. Usipomuona mchungaji wako kama mchungaji, hataweza hata siku moja kukuchunga. Sasa nataka tuangalie mfano ili uweze kuona namna gani ambavyo Mungu anafanya kazi kupitia watumishi wake.
Ukisoma habari za wana wa Israeli, ilifika kipindi wakiwa utumwani wakachoka na ile hali waliokuwa nayo utumwani, na wakalia sana sana sana, wamsihi Mungu aweze kuwatoa katika huo utumwa. Fungua kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 6 mpaka wa 10. Baada ya wana wa Israeli kuomba na kuomba na kuomba, ona kitu Mungu anasema. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako. Yaani Mungu kamtokea Musa. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nataka uone vizuri hapa. Anasema hakika nimeyaona. Namba 1, nimeyaona mimi Mungu kwa macho yangu, nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Sio tu kuyaona, nimesikia kilio chao. Manake wamelia kwa kiwango ambacho mpaka mimi huku mbinguni nimesikia. Nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana ninayajua maumivu yao. Manake I know the pain, ninajua namna wanavyoumia, nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema. Kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Niliposoma hapa nilishangaa sana. Mungu anasema nimesikia, nimeyaona, alafu nimeshuka ili niwaokoe. Wakati anayesema hayo akiwa amemtokea Musa jangwani kwenye mlima wa Mungu. Lakini wana wa Israeli wanalia wakiwa Misri. So wanalia Misri, Mungu anaona Misri, Mungu anasikia Misri, lakini hashuki Misri. Mungu anaenda kushuka jangwani. Anasema nimeyasikia. Kama umeyasikia, kwa nini usiende wewe kuwatoa? Kama umewasikia, kama umesikia maumivu yao, kwa nini usiende kuwatoa Misri? Lakini ona kitu Mungu anachofanya. Mungu anaenda kumfata Musa alikokuwa. Anamwambia nimesikia. Sasa mimi Mungu ninakutuma Musa kwao. Kwa wao wameomba, lakini majibu ya maombi yao nimeyaweka kwako Musa. So pamoja na kwamba mimi ninaweza kuwatoa, lakini siwezi kuwatoa bila kukutumia wewe Musa. Lazima wajue kwamba mimi nina prinsipo zangu, mimi nina sheria zangu katika ulimwengu wa roho, na mimi ninawaheshimu watumishi wangu. Kwa hiyo wewe Musa ndio utakaoenda kuwaambia ninachotakiwa kukifanya, na wewe Musa ndio utakaenda kuwatoa wana wa Israeli. Leo hii wewe unaomba, unalia chumbani, unafunga, unalia chumbani, unafunga, hautaki hata kwenda kanisani, hautaki hata kwenda kukutana na watumishi wa Mungu. Unaamini kwamba Mungu atakujibia chumbani. Mungu ana kawaida ya kujibu jangwani, jangwani, jangwani. Kuna Musa sehemu yupo ambaye ameshapewa majibu yako. Kazi yako ni kujua Musa wako yuko wapi. Kazi yako ni kujua Musa wako yuko wapi. Unaweza kuwa unalia na ugonjwa ulionao muda mrefu, unaomba na kuomba na kuomba, Mungu niponye HIV, Mungu niponye HIV. Kuna mtumishi Mungu anamtokea anamwambia, nimekupa upako kwa ajili ya kuponya wenye HIV. Yuko sehemu. You are supposed to discern huyu mtu mwenye majibu yako yuko sehemu gani. Na unajua ukisoma hii mistari utashangaa sana. Kuna siri nyingi kwa hapo. Musa hakuwa anamwogopa Farao kama alivyokuwa anaogopa wana wa Israeli. Kuwakonvinsi kwamba mimi nimetumwa na Mungu ilikuwa ni kazi kwa wana wa Israeli, watu ambao wameomba. Yaani kuambia watu kwamba nimebeba majibu yenu ilikuwa ni kazi kuliko kumwambia Farao. Wao ambao wameomba, wamemwomba Mungu awatoe. Kwa Musa ilikuwa ni ngumu sana kuwaambia kwamba majibu yenu Mungu kayaweka kwangu. Ngoja nikuthibitishie kwenye Biblia. Fungua kitabu cha Kutoka mlango wa 4 mstari wa kwanza, tutasoma ule mpaka nitakapoishia. Kutoka mlango wa 4 tutaanza na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawatasikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea.
Anapresenti kwa Mungu kwamba Mungu, shida sio Farao unavyofikiria. Kwangu mimi shida ni hawa walionipa majibu yao, kwamba mimi ninawajua hawa watu, kuna namna ambayo hawatanipokea, though nina majibu yao, though wameomba, lakini nitakapo presenti hayo majibu yao hawatakubali. Maana wanasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Akasema ni fimbo. Akamwambia itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Imagine, ukisoma vizuri utagundua huu muujiza wa nyoka haukuwa wa Farao. Huu muujiza wa nyoka ulianzia kwa wana wa Israeli. Wenye shida hawataki kupokea majibu. Kwa Mungu anatengeneza mazingira ya kuwalazimisha kwamba kuna mtu ambaye nimeweka majibu yenu kwake. Hey, hata kama hamuamini itabidi nifanye vitu vingine ili muweze kumwamini. Unajua ni sawa na mtu ambaye ana njaa, ana njaa, ana njaa, na unajua ana njaa. Chakula unacho, unafikiria nitamconvince vipi ale chakula wakati yeye ndio mwenye njaa. Na asipokula hicho chakula anakufa. Na wewe unacho hicho chakula, lakini kwa jinsi ambavyo unamjua, unajua kabisa hatakubali kula hicho chakula. So lazima ufanye kitu ili ale hicho chakula. Mwenye shida ni nani? So wana wa Israeli wana shida ya deliverance, wana shida ya kutoka Misri waingie Kanani. Mungu ameshaita mtu tayari, Mungu ameshaweka majibu tayari kwa huyo mtu, lakini kuna shida nyingine inayoibuka. Shida sio Farao, shida ni mioyo ya wale watu kujua na kupokea kwamba kweli Musa ana majibu yetu. Musa anamwambia Mungu, hao watu wewe huwajui, huwajui kabisa, hawajui kabisa. Mimi nawajua, hawawezi kukubali hivi, hebu fanya kitu. Mungu akamwambia, una nini mkononi? Akamwambia nina fimbo. Akamwambia tupa chini. Akatupa chini, ile fimbo ikabadilika kuwa nyoka. Musa akakimbia. Akaambiwa ishike kwenye mkia, akaishika kwenye mkia, ikabadilika kuwa fimbo. Alafu akaambiwa aende akawaonyeshe wana wa Israeli. Unajua ni nini ambacho kilikuwa kinawapa shida wana wa Israeli? Kwa sababu wanamjua Musa, wanaijua past ya Musa. Kwa hawaamini kabisa kama Musa anaweza kuwatoa, maana wana experience, wamesha kumuona akiwa kwenye hekalu la Farao. Wamemwona, lakini hawajui kilichotokea jangwani, kwa sababu kilichotokea akiwa kwenye ule mlima ilikuwa kati ya Mungu na Musa. Kwa hiyo wanaweza wakakataa kupokea majibu yao kwa kile wanachokijua cha zamani, lakini kumbe Musa huyu aliyeshuka kwenye mlima ni Musa mwingine. Lakini unaweza ukajifunza namna Mungu anavyoangalia watumishi wake. Musa ametoka kuua, kakimbia Misri kwa sababu kaua Misri, amekimbia kwa sababu ya kuua, lakini Mungu kamwita pamoja na kwamba ameua. Ni hatari sana ukagoma kupokea majibu ambao Mungu kayaleta Musa, ukawa na uthibitisho wa 100% kwamba Musa, nilikuona ukiua mtu. Hata Mungu alimuona, lakini pamoja na kwamba alimuona, bado akamuita na akampa kazi ya kumpa majibu unayoyahitaji wewe. Ndio maana kuna watu wanaweza wakaenda kwenye mkutano wa Injili, lakini hata kabla hawajafika kwenye mkutano wa Injili wamesha block njia ya majibu yao kuingia, kwa sababu wana maneno, wana picha, wana historia ya yule mtumishi wa Mungu, ya mambo yaliyotokea nyuma. Mtu ameenda kupokea uponyaji, lakini bado ana shida ya yule mtumishi wa Mungu. Yamkini ulisikia maneno kwamba anatumia nguvu za giza. Wakati mwingine inashangaza, wewe mwenyewe huo ugonjwa chanzo chake ni nguvu za giza. Unaogopa kwenda kuombewa kanisani eti kwa sababu mtumishi anatumia nguvu za giza, wakati wewe hizo nguvu za giza ziko ndani yako. Wewe huendi kwa sababu ya hizo nguvu za giza zilizoko ndani yako, hazitaki uende ili ukafunguliwe. Lazima ifike sehemu tujue nafasi ambazo Mungu amewapa watumishi wa Mungu, kwamba kuna maeneo hatuwezi kuvuka bila kujua ni nani aliyebeba hatima zetu. Ndio maana unapofika ukaona mtumishi wa Mungu anasema ninaachilia kazi, ninaachilia ndoa, pokea kwa jina la Yesu. Wengine wanafikiri hivi vitu ni vya mchezo. Kuna mtu alipiga magoti akaomba kwa ajili ya ndoa. Mtumishi pale ana release yale majibu ya yale maombi ambayo yule mtu kaomba. Inawezekana isiwe na muhimu kwako, lakini kwa mwenzako ina umuhimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ifike sehemu tujue namna ambavyo tunaweza kuheshimu watumishi wa Mungu. Sio tu kuheshimu, lakini kuchukua baraka ambazo Mungu Kwenye maisha yetu. Mtumishi wa Mungu sio mhasibu, anawakilisha ufalme wa Mungu. Mbingu zinasikia anapoomba, mbingu zinajibu anapoomba. Na Mungu akikuangalia wewe ukiwa unaomba jambo lolote, anaenda kutafuta mtumishi atakayeleta majibu yako. Kwa hiyo unawezekana ukawa muda mrefu kwenye hilo tatizo kwa sababu hujajua ni mtumishi gani ambaye amebeba. Na unisikilize, kitu shetani anafanya, anahakikisha anaweka gap kubwa kati yako na yule mtumishi aliyebeba majibu yako. Unajua Musa baada ya kuwaambia wana wa Israeli na baada ya kwenda kwa Farao, kitu kilichotokea, Farao akawapa kazi ngumu zaidi wana wa Israeli, akawapa kazi ngumu zaidi. Walikuwa wanabeba matofali na ngata, akawanyang'anya yale majani ya kubebea mizigo. Kwa wale wana wa Israeli wakaona ni bora kutokuwa tulipokuwa hatuna Musa kuliko sasa hivi. Kwa kitu kilichotokea ndani ya mioyo, wakatamani watengeneze gap na Musa. Maana toka Musa amekuja, pamoja na kwamba Musa kaja na majibu yao, lakini bado ndo anaona tatizo ni kubwa zaidi. Kwa nini? Shetani alikuwa anatengeneza mazingira ya kutengeneza gap kati ya wao na Musa. Mtumishi wa Mungu anapokuja na majibu ya maombi yako, kinachoweza kutokea, kama ulikuwa unaumwa, kama ulikuwa unapata shida kidogo, unaweza ukashangaa ile shida inaongezeka zaidi. Ni shetani anafanya ujisikie vibaya zaidi ili uondoke kwa yule mtumishi, ili useme huyu mtumishi hana Mungu. Lakini ndio huyo huyo ambaye amebeba majibu yako anatengeneza mazingira ya kukuweka mbali na yeye. Anaweza akafitinisha, anaweza akaleta watu watakaoongea mabaya juu yake, ili mradi ukae mbali. Ukishakaa mbali naye, umekaa mbali na majibu yako. Lazima umsii Mungu akufunulie nani aliyebeba majibu ya maombi yako, nani aliyebeba destiny yako, nani ambaye Mungu amemtrust kwa ajili ya maisha yako, nani ambaye Mungu amemtrust kwa ajili ya career yako. Lazima humjue huyo mtu. Ukimjua, safari yako sio ngumu. Ukiwa unasafiri unaenda Morogoro, kama uko na dereva anayejua hiyo barabara, kufika kwake ni rahisi kuliko mtu usiyejua kabisa. Itakulazimu usimame vituo vingi uulize, itakubidi usome kila aina ya bango unalokutana nalo njiani, na hivyo ikakufanya ukachelewa kufika unakotakiwa kufika. Hata kama utafika, lakini utafika kwa kuchelewa na kuchoka. Kutokumjua mtu ambaye anakupeleka kwenye njia Mungu anayotaka ufike kutakufanya uchelewe na uone hata maisha ya wokovu ni magumu. Unaomba juu ya mtoto, jua kabisa kuna mtu ameshikilia baraka za tumbo lako. Unaomba kwa ajili ya financial breakthrough, kuna mtu ameshika hizo baraka zako. Unaomba kwa ajili ya chochote, jua kuna mtu sehemu ana hayo majibu. Ninakusihi, endelea kumtafuta, endelea kukaa magotini upate kujua ni nani ambaye Mungu amempa hatma ya maisha yako. Mungu akubariki sana popote unapotusikiliza, kama unatusikiliza kwa njia ya YouTube, kama unatusikiliza kwa njia ya radio, na kama unatusikiliza.
Naamini umebarikiwa. Kwa mafundisho zaidi unaweza kuwasiliana na sisi kwa simu nambari 0657173322. Mungu akubariki sana. Asante.